Alipohesabiwa alifika 65,000.
Wa?
Subhanallah.
Juma moja, misikiti moja.
Mm.
Hata mashekhe walistuka. Misikiti moja.
Mhm.
Garissa iko zaidi ya misikiti 200.
Mm.
Watu wakaulizana, je, kila misikiti tungefanya hivi watu wangapi tunafanya mtajiri? Kwa wiki tu basi, kwa siku ya Jumaa tu basi. Lakini inahitaji wenye kupanga.
Ndio.
Unasikia?
Naam.
Yaani kipanga mambo ama kisema kitu na ikhlas. Leo katika umma umekosekana ikhlas. Watu kufanya kwa sababu ya Allah subhana. Unajua ikifanya kwa sababu ya Allah huwezi akachoka.
Ndio.
Watu wakaulizana, misikiti yote tukatangaza, jamani, maana hawa wanakaa mbele ya misikiti, wamama unamwambia twende, unafungulia kioski. Leo iko misikiti ngapi Nairobi?
Nyingi sana.
Nyingi.
Masjidul Huda wangapi wanasali ndani?
Wengi.
Hii masikiti hii.
Wengi wengi sana.
Je, hawa kuja katika Masjidul Huda angemwambia kila mmoja kuja na shilingi 10 ama 20, tukatengeza sanduku ndani ya misikiti, wakfu yani, ukaweka hiyo pesa. Masjidil Jamia wangapi inafika?
Wengi.
Masjid ya Isili hizi wangapi?
Wengi sana.
Hii peke yake inatosha. Siku ya Jumaa tu basi. Huyu ambaye anasema shilingi 3,000, jana si juzi, jana usiku mtu alisimama ndani ya msikiti anasema mimi na watoto wawili, nyumba umefungwa juu ya nini? Juu ya shilingi 3,000. Alikosekana mwenye kutoa. Mimi nili subhanallah, nikasema jamaa, namna gani mtu amesali na sisi ndani ya msikiti, nyumba amefunga, ana watoto wawili, shilingi 3,000 umma anashinda kulipa.
Na.
Subhanallah.
Ni mambo ya kuhuzunisha sana.
Sana.
Angalia huyu ndugu yetu sasa hana nuru ya kuona, si amepiga simu amesema jamani, mimi nadai shilingi 3,000,
Piga simu. Shilingi
6,000.
nyumba amefunga 6,000.
6,000. Mm.
Kwanza na wale marafiki zangu kina Zair, kina Osman, kuna wale ambao wananijua na wanajua namba yangu, tafadhali tuma kwa namba yangu hii, lazima tuokoe biidhnillahi taala.
kabisa.
Unaona sasa, maanake ili tumfungulie nyumba hilo, ili Mwenyezi Mungu atufungulie pepo yake, tufungulie nyumba hii ili Mwenyezi Mungu atufungulie riziki yake, tufungue nyumba hilo ili maanake kesho tukiondoka, hii ndio anatusimamia umma. Omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana kitu ya kuomba naye, hana kitu ya kheri umefanya. Angalia watu tatu wale waliingia katika pango wale, wakati alifinika hapo, kila mmoja sema, kila mmoja ataje yale alifanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam. Ndio.
Mm.
Wewe, mimi leo kitoka kitu gani tumefanya kwa sababu subhanallah.
Nakuelewa,
Jana usiku yani subhanallah, wanafikiria nafsi tu basi, umma ya ubinafsi, umma hajali jirani, umma hajali ndugu, umma hajali akriba.
nakuelewa.
Hii ni hatari sana.
Hatari.
Kabisa.
Kwa hivyo angalia Al-Mustafa Muhammad alitengeza masjid ya Madina kama alivyosema ndugu yangu. Kwa nini? Ili umma kutana. Kwanza angalia matatizo alimaliza namna gani? Kwanza wale toka muhajirin kutoka Maka, hakusema yao wamekuhajiri kwa sababu Allah ni wache hivyo hivyo. Hapana. Ansar wale watu ya Madina wanafanya wawili wawili madugu. Angalia vile anatatua matatizo. Paka yule Ansar yani ya Maka Madina radiyallahu ta'ala anhu wardahum, yule ana shamba mbili anaomba ndugu yake shamba moja.
Naam.
Paka walifika hadi kama yuko na wanawake wawili, moja anawachiwa.
Ndio.
Hii umma hakuna hajafika umma. Nani alifikisha hapo? Ni Uislamu ambayo sisi tuko ndani. Wewe Muislamu unasimama misikitini, nyumba ya Allah, na Al-Mustafa Allah anasema wa amma saila fala tanhar. Anaomba mtu ana macho, mzee anasimama, kuna wale misikiti wanafanya sio kama wanashikwa ka imam nenda imam taulizwa, anasema enda nyuma.
Ndio. Naam. Mtu atapatiwa kula peke yake.
Leo jana nilisema leo, angalia watu hana haja na imam, wana hata haja na muadhin.
Naam.
Ndio jana nilisema katika msikiti fulani ya kwamba leo mambo yetu yakubaliki. Unajua kwa sababu nini? Muadhin anayeadhini anaita sala, anakuja msikitini na ujui hake imam talisha, ujui hake katika msikiti anaomba kwa Mungu, Mungu atakujibu?
Mhm. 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 Mhm.
Hawezi akakujibu.
Kabisa.
Tusijidaga, hii ni mbaya sana.
Mm. Kabisa.
Umma anafaa kuamuka, umma anafaa kujirekebisha, umma anafaa kujitengeza. Khairu umma, kama hujajitengeza tengeza nini?
Wewe kuja misikiti huna habari na imam, huna habari na muadhin. Rabbana atina fi dunya hasana, hawezi kubaliwa. Bangine hivi lilale na njaa. Wallahi thumma wallahi, nimeenda nchi kazu imam muadhin na miaka 21, maka 11 kwa juu ya kitabu, mtu ya kwanza kuona nini?
Naam.
Watu wali subhanallah, wallahi pona tuka wewe ndio Muhammad umetoka katika miji, katika kitanda nimeka 11 na yeye makaishi. Na Mustafa Muhammad anasema alayhi salatu wasalam, mwenye kuadhini maka 12 wajabat lahu aljanna. Umma hana na muaina katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuwa na habari.
Itakuwa ni.
Huna anasema akbar kila siku, huna habari kusalisha wewe, bangine kofi na pesa haja habari. Ndio matatizo sukari, matatizo ya presha, matatizo yote yamekuja kwa sababu hiyo. Hii umma kidaga khairu umma iko wapi?
Bila shaka
Shukran sana Abu Muhammad, anaongea na machungu, anaongea na hasira, anaongea kusema la kweli.
kabisa.
Kama wewe ni msikilizaji wa Kikoto cha Iqra, Abu Muhammad ameshikwa na uchungu. Ndugu yetu amepiga simu hapo awali kutaka msaada.
Na kwa hiyo fahamu Kazungu, kwa sababu ya dakika ziko chache, kuna wengi sana naona ujumbe mfupi hapa wanatuma wakiuliza nambari za huyu kaka yetu Osama. Bila shaka nitawasomea kwa upole tu. Wacha kwanza tupokee simu.
Soma kwa pole, tulipe zaidi.
Nitaisoma kwa upole.
Angalia, tusilipe zaidi. Si 6,000 anadaiwa, 6,000 akilipa rent ataki kula, mtaka kula mtoto mwingine anataka kwa hivi na vile.
Atataka kukula bila shaka.
Umma ujitolee
Kabisa.
Nafikiri kabla tuendelee sana, Abu Muhammad pia nafikiri atasimamia swala hilo kuangalia kama ameshughulikiwa vilivyo.
Kabisa. Sawa.
biidhnillah,
Bila shaka 0727, tukipokea tu simu za mwisho 0727444454 au 0738648881. Mpenzi msikilizaji, nambari za ndugu yetu Abu Muhammad atakutumania wewe ndio utamtumania yeye.
biidhnillah.
Bila shaka nitaweza kuwasomea nambari ya Sheikh wetu Abu Muhammad. Nambari ya Sheikh wetu Abu Muhammad itakuwa ni dakika moja. Ama Abu Muhammad taja tu.
Kwanza shukran sana, manake mhubiri ameanza.
Naam.
Mwenyezi Mungu abariki yeye subhanahu wa ta'ala. Namba yangu 0722 490 363,
Rudia 07 49.
0722 490 363.
Bila shaka nambari yake Sheikh Abu Muhammad 0722 490363. Tunafanya contribution ya huyo ndugu yetu ambaye ametupigia simu, ambaye ametaka usaidizi.
Hala
Naona ujumbe nyingi sana zimeweza kuingia mkiulizia tu nambari zake.
hala,
Kwa hivyo tutachannel tu hizo pesa, tutachannel hizo pesa kwa Abu Muhammad ambaye bila shaka ataweza kuwasiliana na ndugu yetu Osama waweze kujua ama waweze kulipa hiyo rent mwanzo.
Tukiachia hapo ndio. Nafikiri wakati pia umezidi kutupa kishogo. Shukran sana kwa kila aliyepiga simu, aliyetuma ujumbe, na Abu Muhammad atafuatilia ndugu yetu huyo kuhakikisha kwamba amepatiwa nafasi ya kuweza kulipa nyumba yake na kuangalia pia kama ni chakula utakachokituma pale ni 10, 20, 30. Nafikiri kule mambo itakuwa shwari, si ndio?
inshallah, inshallah, inshallah.
Muhimu tu ni kwamba tuweze kusaidiana. Kikoto cha Iqra, mimi kama Daktari Fahamu nasema shukran sana kwa kila aliyesupport kipindi hichi kwa kupiga simu, kutoa mchango wake. Inshallah mwaka ujao nafikiri tutaongeza pesa zaidi katika kipindi cha Kikoto cha Iqra. Unaona, ndio maana tumesema wacha leo tumuite Abu Muhammad akuje atufungie show yetu na tuangalie inshallah panapo majaliwa show inayokuja itakuwa bomba zaidi.
Kabisa.
Naam.
Mpenzi msikilizaji, tutampa fursa Abu Muhammad kwa wasia wako wa mwisho kabla ya kutamatisha kipindi cha leo.
Shukran sana, bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabibi almustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwanza tunashukuru yeye subhana, tunashukuru idaa Iqra. Mwenyezi Mungu abariki hii idaa. Tuombee sana wanaonisikia, tuombee idaa Iqra, tuombee wanaosimamia, ikiwa wanaongoza na mzee Salim Abubakar al-Jabiri, Mwenyezi Mungu abariki yeye na huyu meneja yao Daktari Muhammad.
Umma, wasia yangu kwa nafsi yangu, kwa umma wa umma ya wote ambao wananisikia. Al-Mustafa aliulizwa, mtu gani bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtu bora zaidi yule mtu anafaa binadamu, anafaa kwa mali yake, anafaa kwa ilmu yake, anafaa kwa kila kitu yake. Huyu ndio mtu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.